I see in the realms of the spirit ni kama pana mtu ambaye alikujaga akapotea kwa familia yenu na mpaka leo hajajulikana ama hajaonekana. Sasa sijui kama hizi habari wewe zilikufikia.
Yeah, hiyo story tulisikia tukiwa wadogo, but sasa hatukujua hata ni nani, maanake tulikuwa wadogo, unasikia tu venye wazee wanaongea, lakini hauwezi jua ni nani na huwezi uliza, maanake wale ni watu wakubwa.
Aha.
Sasa sikuwahi fuatilia.
Okay, walikuwa wanasemaje? Walikuwa wanasemaje?
Apart from hiyo, huyu dadangu mkubwa, kuna mtoto msichana wa kazi alikuja kumfanyia kazi Nairobi. Si tulikuwa wadogo, mi nilikuwa primary, I think class 1, class 2. Kuna msichana alichukua huko nyumbani akamleta kufanya kazi. Hiyo msichana alipotea na hakuwahi onekana mpaka saizi. Hiyo story nikuja kujua baadaye, kujaribu kufuatilia, wakaficha ficha, nikaachana nayo.
Unaona, so that one ili develop ikakuwa a curse
Mhm.
ambayo ikaingia sasa katika familia, ikawa inapiga watu, watu wakawa wanapoteza. Kuna watu wamekuwa katika level nzuri ya kimaisha, lakini anashangaa all of a sudden anapoteza balance.
Ni kweli, ni kweli.
Unaelewa? So I need to pray for you with you so that we cancel that curse in your family.
Mhm.
Unapita ndege huko Mombasa, kelele nyingi. Unaona ndege ile pale
Eh, ndio hiyo.
hapa kwetu, basi habari ndio hiyo. Mumeona ndege?
Nimeona ndege.
Eh,
Sasa basi hapa ndio zinapita kila saa.
na mimi naishi karibu na airport.
Pia mambo ni hayo hayo,
Eh,
so you can imagine, nakwambia. So ikipita hamuelewani hata kidogo.
ya ukweli.
Ah, zingine zinapita ni kubwa, ina sauti kubwa mpaka mimi na unabii wote huwa nakimbia naingia chini ya kitanda. Cheza ni eh,
Hmm.
eh, haleluya.
Amen.
Amen.
Yeah, so I will pray for you ili kwamba familia yenu ikuwe free from that bondage.